Bwana Harmonize amekiri kwamba amekosea kwa kile ambacho alikisema kwamba anahisi kwa kiasi kikubwa Mungu huenda akawa ni mwanamke. So amekuja kwenye Insta story yake na kuandika hii hapa message ndefu sana, akikiri makosa yake na kuomba msamaha. Anasema kwamba nakiri kwa Mola wangu ya kwamba niliteleza, mimi ni kiumbe dhaifu mbele yake, kwa kuwa sijapata elimu tosha ya kujua yeye ni nani, kama ilivyo kwa wanadamu wengine. Bila shaka wanajiuliza hili swali. Kosa langu ni kuliweka hadharani, ukizingatia mimi ni mtu ninayetazamwa na kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi na jamii. Huruma yangu kwa mwanamke kufuatilia tangu kuzaliwa kwangu, namuona mwanamke akiplay nafasi kubwa sana. Baba yangu na mama yangu walitengana nikiwa na miaka 2 kwa sababu baba yangu alioa mke wa pili. Dini yangu inaruhusu hivyo, na siku zote baba yangu alikuwa akinisisitiza kwamba yeye ndiye kanilea na sio mama yangu. Namshukuru sana kwa hilo. Hakika alijitoa sana. Namhudumia kwa chochote, nampenda, namwombea sana. Lakini baadaye nikagundua aliyenilea ni mama yangu wa kambo. Subhanallah, hii dunia haiwezekani bila mwanamke. Haya na mengine mengi yalinipelekea kusema yote niliyoyasema. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa dini wote kwa kunipatia elimu. Kiukweli nimeridhika na inatosha. Hakika nimeamini kuna viongozi imara wenye weledi na mapenzi mazito sana na dini yetu ya Kiislamu. Nawashukuru sana kwa kunielimisha. Hakika Mungu Subhanallah hafanani wala hafananishwi na yeyote. Mashehe zangu, naomba mtambue kwamba Mungu amewaongoza kuwaelimisha wengi sana kupitia mimi. Naamini kuna wengi sana waliokuwa na mawazo kama yangu, lakini pia kwa kiasi kikubwa mitandao imekuwa ikitafakuri kuhusu Mungu na sio mambo ya kipuuzi. Niwapongeze, niwaombe. Natambua dua zenu ni rahisi sana kufika kwa Mungu. Shehe yoyote aliyeniombea dua mbaya basi achukue nafasi hii kutengua kwa kuniombea dua njema, maana nimeshaelewa na nimeshatubu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yeye hafanani wala hafananishwi, hajazaa wala hajazalisha. Mungu hafananishwi na chochote. Ningefurahi sana kuziona dua njema hapa mitandaoni kama tulivyoziona zile mbaya, maana kufanya hivyo mashehe zangu tutakuwa tumeitukuza sifa ya Mungu wetu mtukufu. Hakika yeye ni mwenye kusamehe. Pia tutawavutia watu wengi juu ya imani yetu, hata wale wasio Waislamu kutamani na kupenda dini yetu. Nimekosa, nimetubu, niombeeni. Here we go. Shehe Sule, Nurdin Kishki na wengine wengi. Naam, ndio muda wenu. Niombeeni dua zangu katika imani. Mungu apokee toba yangu. Nitakuwa na posti kila dua nitakayoombewa ili kuonyesha upendo wa dunia mkubwa kutoka kwa viongozi wangu wa dini yangu. Msiache kuniombea kwenye muziki wangu. Kwa hiyo ni ujumbe mrefu sana ambao Harmonize ameuandika kupitia Insta story yake, lakini kikubwa akitubu ama akikiri kwamba alifanya kosa, na kikubwa zaidi hakuwa na elimu ya kutosha ya dini na alishindwa kufahamu kwamba Mungu hafananishwi na kitu chochote, lakini na sasa hivi ameamini kwamba Mungu Subhanallah hafanani wala hafananishwi na yoyote, si ndio? Ni nzuri kwa Harmonize kwa kuwa ametoka public kama alivyotoka public vile amekiri. Hii hapa ni nzuri kwa kweli, na Mungu aendelee kumbariki kwa kulitambua kosa lake, lakini pia kutubu hadharani kabisa. Wewe una mtazamo gani? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda Ni rahisi wajumbe.